Ni kuwalinda watoto dhidi ya vitendo vya ukatili vya udhalilishaji wa watoto kama nilivyokushasema. Taasisi zinasimamia masuala ya kisheria, kusimamia na kutekeleza majukumu yake ili kuondoa vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa watoto wetu wa Zanzibar. Mtu wa kwanza aliyeanza kuona kwamba naumwa sana ni rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein. Yeye amepanga kabisa mpango wa miaka 5 kuhakikisha kwamba tunaenda nao sambamba baada ya kipindi hiko na kuendelea, tusiwe na masuala ya udhalilishaji kabisa. Tumpigie makofi sana mpendwa rais wetu, na Mungu aendelee kumbariki na kumtia nguvu. Kuwa makini na mahitaji pamoja na vitu vinavyoweza kuathiri maendeleo ya mtoto kupitia utamaduni na jamii. Mtu anakupa peremende peremende tu, wewe unaona anakupenda. Angekupenda angekuleta shule, angekuombeza mwalimu, mwalimu huyu mtoto nimempata mahali fulani, lakini anakudanganya. Usichukue lawalawa zisizokuwa na msingi. Anasema ukipokea mtu anataka na yeye utoe, mwambie mimi ni mtoto, kama unataka kunipa nipelekee kwa mzazi wangu. Mnasikia? Anakushikashika mikono unakataa, na kushikashika sehemu ambazo sizo. Nitawaimbisheni wimbo baadaye kidogo. Na kuendelea kuwalinda na kuwaendeleza watoto. Ndugu viongozi washiriki, ni jukumu letu kuhakikisha kuwa watoto wetu wanalindwa, wanatunzwa na kuendelezwa ili kuwa na watoto tegemezi na wa baadaye, hata sasa kwa maslahi ya taifa letu. Bila kuwekeza nguvu kazi imara, tutakosa fursa za kuendelea kiuchumi, kijamii, kisiasa kwa kukosa watu wenye utashi na utetezi wa taifa lao. Ndugu viongozi na washiriki, mafanikio makubwa yamepatikana katika kumlinda mtoto kwa kufunguliwa mahakama ya watoto katika mikoa yetu ya Zanzibar. Na tumeshukuru kwamba watoto sasa wanaweza wakaulizwa na pasipo kutishwa. Watoto wanapewa nafasi ya kujitetea na wanapewa mazingira ambayo mshtakiwa hatawatisha. Kwa hiyo wanakuwa na nafasi ya kutoa ushahidi na sheria zinachukuliwa. Lakini pia kufunguliwa kwa madawati ya jinsia ya watoto pamoja na kuanzisha kituo cha kurekebisha tabia ya watoto wanaokinzana na sheria ili waweze kurejea kwa amani katika jamii. Jumla ya watoto 35 wamepokewa katika taasisi hiyo, wanawake 7 na wanaume 28. Wanaume wanapofika kuwa wanakuwa namba kubwa. Wasichana jipongezeni, msijiunge mambo mabaya. Wanaume geukeni kule, waambizeni, kila mmoja amwambie bwana, mimi sitaki kwenda huko. Hebu mwambie mwenzio. Vijana kule mnajidai kukaa kimya. Vijana sema hataki kwenda huko. Mabubu wako pale. Haya, tuwatafutieni dawa, mtachangamka tu. Watoto hao kupatiwa huduma mbalimbali za marekebisho ya tabia, mfano mafunzo ya kompyuta, lugha ya Kiingereza, ujasiriamali, ufundi, kushonelea, maigizo na ushauri nasaha. Watoto hao wameonyesha mabadiliko mazuri ya kitabia. Tuwapigie makofi wanaokwenda kujitambua na wanarudi nyumbani wanakuwa watoto wazuri. Utekelezaji wa mpango huu unawahusisha wadau mbalimbali kutoka katika Jeshi la Polisi, Mahakama ya Watoto na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na washikadau wengine wa maendeleo. Ndugu viongozi na washirika, aidha swala la utoaji wa taarifa na ukatili wa udhalilishaji wa watoto ni msingi mmojawapo wa kusimamia maslahi ya mtoto pale yanapovunjwa na watoto wenyewe kupitia watu wa karibu, kutoa taarifa ya ukatili kupitia kituo cha huduma ya simu ya mtoto kwa kupitia namba 116. Niwaulize, watoto wangapi wameshawahi kupiga simu namba hiyo? Mnaijua namba hiyo? Ukiwa na dharura, omba simu popote ulipo, piga namba 116 na utasaidiwa. Rudieni tena, namba ngapi? 116, na ueleze na utasaidiwa. Kwa Kiingereza tunasema child helpline. Ni line ya kumsaidia mtoto popote atakapokuwepo.
Nahamasisha wenzangu, natoa katika kundi mabaya nawaleta katika kundi mema. Na shauri na wenzangu wajiunge katika klabu. Vitu tunavyovifanya katika klabu, tunaambia wenzetu Maana udhalilishaji, vipi utajikinga, vipi ukitokea kesi utaipeleka, hivyo ndo tuna.
Mudi Haji na Kafu Joni, natokea katika klabu shirikishi. Siku kama hii ya leo, siku ya haki ya mtoto wa Afrika, na furaha kubwa sana kuwepo kwa sababu kwanza mtoto alikuwa hajui kama mtoto ana haki gani yake katika maisha. Hata wazee na wao pia alikuwa hajui mtoto katika dunia au hii nchi yetu ana haki gani. Lakini baada ya kuweka hivi na hata ule mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1989 umewekwa haki za watoto, na ndio maana siku hii ya leo ilipowekwa watu wamefurahika, watoto kwa watoto wanapata kujuana, tukasalimiana, unajenga marafiki baina ya sehemu nyingine na sehemu nyingine. Katika jamii ninayotoka, haki ya kwanza, sisi kama sisi tuna klabu ambayo tumeiunga. Kuna klabu ambayo ipo ndani ya skuli na ipo nje ya skuli. Kuna baadhi ya wazee wengine hawaruhusu watoto wao kuingia katika hizo klabu, lakini pia wale wazee ambao kuna baadhi ya watoto wengine wanalelewa huwa hawapewi ruhusa ya kwenda skuli kusoma kuweza kutimiza malengo yake aliyokuwa nayo. Na jengine, achilia skuli tu, vyuoni pia, au mfano kafanya kosa anaadhibiwa adhabu kinyume na zile zilizowekwa na mkataba uliowekwa, mkataba wa Umoja wa Mataifa. Kwanza kuna baadhi ya wazee wengine wanasema hivyo, unachukulia msemo ya kwamba mwanamke hana haki ya kusoma ila mwanamume ndio ana haki ya kusoma. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza yule mzee hakupata elimu au hana taaluma ambayo ya kumwendeleza au kumzindua yeye akapata kujua kama mwanamke naye anayo haki ya kusoma skuli akapata elimu. Changamoto ambazo zinatupata sisi wanawake, ya kwanza, huwa jamii haituangalii, yani kama sisi wanawake tuna haki fulani na wanaume wana haki fulani, hatupei kipaumbele. Na ndio maana kuna vikundi vimewekwa ambavyo vya wanawake au siku ya mwanamke duniani, tarehe pia zipo zimewekwa vile kwa sababu wanawake na wao wanaweza kushirikishwa, yani wana nafasi kubwa katika jamii. Klabu yetu ya ndani ya skuli tunatunga mashairi, kuna maigizo, kuna nyimbo, kuna utenzi, hata ngonjera pia ipo. Tunaenda kutoa ndani ya skuli, tunakusanya wanafunzi, tunawaelimisha. Au hata hivyo kuna klabu ya nje ya skuli iliyowekwa, hata sehemu nyingi tushaenda, wazee pia wanakuwepo, mambo hayo, kesi zinapofutwa, hatimaye watoto wanachukua maamuzi gani, wazee tunawaelimisha, watoto wanatakiwa waelelewe hivi na hivi, hatimaye na wazee na wao wanapata mwamko, wanashirikiana na wao. Hata mtu awe mhalifu hakubaliani na swala hilo.